Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Mshauri wa Rais wa Tanzania masuala ya afya na tiba, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Yacob Janabi amechaguliwa kwa kishindo kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO kwenye uchaguzi uliofanyika Mei 18, 2025 Geneva. Lakini pia aliweza kuzungumzia vipaumbele 7 alivyovitaja mbele ya mawaziri wa afya kutoka nchi wanachama wa WHO Afrika wakati akiomba ridhaa ya kumpitisha kushika nafasi hiyo muda mfupi kabla ya uchaguzi uliompa ushindi. Profesa Janabi amesema atasimamia uboreshaji wa huduma za afya na kuweka mkazo zaidi kwenye uboreshaji wa huduma za afya ngazi ya msingi. Na nukuu, naahidi kusimamia uboreshaji wa huduma za afya kwa wote ili kuweza kufikia malengo endelevu. Hadi sasa ni asilimia 46 pekee wanapata huduma bora za afya Afrika, huku lengo la kidunia ni kufikia asilimia 68 mwaka 2030. Pili, nitasimamia upatikanaji wa rasilimali fedha za kuwezesha kugharamia upatikanaji wa huduma bora za afya. Mwisho wa kunukuu. Kipaumbele cha tatu amekiainisha kuwa ni kuendelea kusimamia utayari wa nchi wanachama katika kukabiliana na majanga pamoja na ya dharura za afya, na amesisitiza pia kuhusu kuboresha huduma za afya ya uzazi kwa mama na mtoto pamoja na lishe, akisema Afrika inachangia asilimia 70 ya vifo vitokanavyo na uzazi pamoja na asilimia 56 ya vifo vya watoto wachanga duniani. Kipaumbele cha tano amesema ataendelea kuweka msisitizo zaidi kwenye kupambana na magonjwa ambukizi yakiwemo ukimwi, kifua kikuu, malaria, magonjwa yasiyoambukiza pamoja na magonjwa yasiyopewa kipaumbele, akisema anachangia katika kuzorotesha uchumi wa bara la Afrika. Kipaumbele cha sita amesema atasimamia jitihada za kupambana na changamoto usugu wa vimelea dhidi ya dawa UVIDA. Profesa Janabi amehitimisha na kipaumbele cha saba kwa kubainisha kuwa ataimarisha uzalishaji wa bidhaa za afya zikiwemo dawa, vifaa na vifaa tiba pamoja na chanjo ndani ya bara la Afrika. Lakini pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuleta mafanikio makubwa katika sekta ya afya, hali inayoifanya Tanzania kuaminiwa kimataifa na kupewa nafasi muhimu katika uongozi na taasisi za afya duniani. Akizungumza Mei 18 katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini Ngudu wilayani Kwimba mkoani Mwanza, Mheshimiwa Majaliwa ametumia fursa hiyo kumpongeza Profesa Mohamed Janabi kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika. Mwisho wa taarifa hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.